Bilali. Idadi ya wagonjwa wa kipindupindu inazidi kuongezeka katika kambi mbalimbali, huku kambi ya Chumbuni ikiongoza kwa kupokea zaidi ya wagonjwa 40 kwa siku. Akizungumza wakati akitembelea katika kambi ya Chumbuni, Daktari Mkuu Kanda ya Unguja Dr. Fadhil Mohamed amewashauri wananchi kuchukua jitihada za kupambana na ugonjwa huo ambao umezidi kuwa tishio kila siku. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Dkt. Fadhili amewasisitiza wananchi kufuata maagizo ya serikali na kanuni za afya na kuipongeza jumuiya ya Lions Club Dar es Salaam Mzizima pamoja na jumuiya nyingine kwa msaada mkubwa waliotoa kwa serikali kwa lengo la kuhakikisha kuwa wagonjwa wanapata huduma bora na wananchi wanapata elimu ya kupambana na ugonjwa huo.
Ambao umejitokeza katika siku hii, pata mwitikio mzuri kupitia kwenye taasisi, lakini vile vile kwa watu binafsi pia. Kama mnavyoona, kama mlivyoona leo tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa Lions. Na Lions hawa wako hapa Zanzibar, lakini wengi wao wametokea Dar es Salaam. Ni michango hii ya wale Lions Club binafsi, wametusaidia maji, wametusaidia biskuti, wametusaidia chlorine ambayo inatumika sana katika huduma za kambi hapa, lakini vile vile wametusaidia na kesho kuna misaada mingine inakuja ikiwe
Lions Club Zanzibar Bwana Hassan Ali amesema kuwa jumuiya yao itaendelea kutoa msaada kwa serikali katika wakati huu wa mafuriko ya ugonjwa huo.
Leo tumefika hapa tena kwa mara ya tatu kama ambavyo tulipata maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais siku ambayo tulitembelea kituo hichi cha kipindupindu tukiwa tuna uongozi wetu wa Lions Club kutoka East Africa pamoja na Tanzania kanda. Tulipofika, Mheshimiwa Rais alituomba tuhamasishe watu waweze kujitokeza kusaidia kwa sababu hili janga ni la taifa. Na
Jamaa wa wagonjwa katika kambi ya Chumbuni wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada wanazozichukua na wametoa wito kwa wananchi kujitahidi kujikinga na ugonjwa huo kwani hali hairidhishi. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.